Naitwa Ramadhani Mrisho, karibu sana katika kipaza sauti na kionyeshi cha TE.RO TV. Leo moja kwa moja tumefunga safari mpaka katika mji kasoro bahari Morogoro. Tunapiga story na wazee ambao walopata kushuhudia mkoloni nini alichokuwa akifanya kipindi kile. Na ukiwa mpenzi wa masomo ya art, kuna somo linaloitwa history, na katika zile topic za mwanzo ukiachana na definition, kwa chini kidogo ukishuka kuna topic inazungumzia source ya history. Kwa hiyo leo tutakuwa na kipengele cha oral tradition. Oral tradition ni miongoni mwa source ya history ukiachana na zile museum achievement achieve. Okay, kuna na nyingineyo nyingi tu. Kwa hiyo hiyo ni source ya history na inazungumzia masimulizi ya kale tayari. Na kama umesoma vizuri utakuta kuna kitu kinaitwa testimonial. Testimonial ni mtu ambaye aloshuhudia mkoloni nini kafanya, yani ni shuhuda wa tukio tayari. Kwa mfano mkoloni alikuwa analipisha kodi, yeye naye alikuwa analipa kodi. Kwa hiyo leo moja kwa moja TE.RO TV inakuwa ni kiunganishi kikubwa sana chako wewe na wale wazee ambao walikuwa wamemshuhudia mkoloni. Okay, na hivi karibuni tuko tunasherehekea sherehe za uhuru wa Tanganyika, miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika tumeazimisha hivi karibuni. Na hebu tujiulize kwamba kabla ya uhuru ni nini ambao wazee wetu walikuwa wakipitia. Kwa hiyo leo tutapata kujua zaidi na mengineo mengi zaidi. Tutakaa nao chini, wazee watatufahamisha ilikuwa vipi walivyokuwa wakiishi na mkoloni na baada ya uhuru ilikuwa vipi. Karibu sana kwa na sisi TE.RO TV kukujuza mambo mengi sana na utajutia muda wako. Karibu sana.
Asante sana. Kama hapo unavyoiona ndugu mtazamaji wa TE.RO TV, hiyo ni safari ya kuwafikia wale wazee ambao waliokuwa wakipata mateso ya mkoloni.
Like very
Kwa hiyo hapo kama unavyoona ni tulipandisha milima na mabonde, safari ilikuwa sio ya kawaida kama hivyo unavyofikiria, mpaka tunafika katika mji ambao tuliokusudia kuonana na wale wazee ambao waliokuwa wakiishi na mkoloni katika miaka hiyo.
very much don't forget to subscribe it, so share the comments, we read the comments.
Asante sana.
We are Morogoro. Once again, my friend, our tradition is ilikuwa ni wakati mgumu sana, poleni. Na Mungu awalipe ujira mkubwa, mlipambana sana.
Hey, hatari.
Babu, mlipambana kweli kweli, mlipambana. Babu, walikuwa wakija wakuchukuliwa watumwa, programu zoezi hilo wewe ulikuwa ukiliona kwa macho.
Machoni kwangu naona.
Pole sana, pole sana. Kwa hiyo ukuhadisiwa ukawa unaliona kwa macho.
Oh, vijana tunakimbia, tunamwogopa mkoloni.
Kwa hiyo miongoni mwa njia ambayo ukiitumia wewe babu kwamba kuto kuchukuliwa kama bidhaa, kuto kuchukuliwa kama product, ilikuwa ni kukimbia misituni.
Ukilipa kodi ya kichwa basi wewe huru. Hata ukipita hapa tu, akiona unapita hapa karibu, ajua huyo kashalipa wewe.
Kuna kitu wanakuwa wanakupa baada ya kulipa, kama kina symbolize kwamba huyu ndio.
Kuna listi basi imekuwa basi wewe ukipita hapa pia bwana, kama hukulipa kodi ya kichwa hii hatari, hatari, hatari.
Okay. Asante sana. Asante sana. Ndio.
Yaani afadhali ya kuku, afadhali ya mbuzi ana thamani kuliko ya wewe.
Okay, sawa. Kumbe walikuwa wakichukuliwa wale watu walikuwa hawalipi kodi.
Wewe ukishalipa kodi shilingi 18 tu basi wewe mfalme, wewe mfalme.
Kuna kitu anakupa unakuwa unatembea nacho.
Unatembea nacho hapa.
Okay, sawa. Wewe babu, uliwahi kulipa kodi au uliwahi kuingia msituni? Katika hivyo vitu viwili kipi ulichokifanya? Which is which?
Mimi nawahi sana kulipa kodi.
Ikifika baada ya ile limit aliyoiweka,
Ikishafika tu tarehe 30 wewe naanza kuita hapo hapo.
mwisho wa mwezi inakuwa.
Kama sijaipata najificha ficha, najificha ficha, natafuta hela, najificha ficha, nikishaipata tayari najitokeza.
Okay, sawa. Kama hujapata ile pesa ya kodi inakuwa lazima ujifiche tu uingie msituni, hamna budi.
Ujifiche fiche, hapana kujionyesha. Lakini ukishaipata tayari unajitokeza.
Mnavimba kwa sababu si unazo?
Sasa
Nyinyi mnasema nini bwana? Hizi hapa pesa ninazo na kulipia. Na unakuwa unalipia kwa chifu au kwa nani? Kwa sababu walikuwa wanadili na machifu wale na watu wakubwa wakubwa.
kuna watu wake amewachagua.
Special Mndewa.
Anaitwa Mndewa.
Amini. Okay, sawa.
Mndewa huyo. Huyo ndio huyo bwana anaogopwa kama simba huyo.
Mndewa anakopo ni mtu miongoni mwa nyinyi. Lakini yeye anateuliwa tu ni
Anachaguliwa tu. Anateuliwa. Yaani akishasoma kama darasa mbili, kasoma darasa mbili basi anajua kuandika na jina la mtu basi huyo anaonekana chifu huyo.
Thank you.
Na kisomo mwisho darasa la 4 tu.
Colony education. Yes, okay.
Ukifika darasa 4 sawa sawa umesoma darasa 7.
Na elimu ya mkoloni ukifika darasa la 7 form 6 5 huko.
Darasa 4 tu, 4 tu. Asomeshi darasa 7. Mwisho 4 tu basi tayari hapa wewe Kiingereza unaongea, lugha yoyote unaongea. Darasa 4 tu.
Okay, sawa.
Unadai pesa, unakusanya hela na sanduku.
Natembea na ikishapatikana hela ile unakwenda unahifadhi kwenye sanduku.
Sasa
Tayari wale wasiolipa wale wanakamatwa, wanaongozwa, anachukuliwa sanduku, anapewa, haya pelekeni.
Sawa. Na
Kama hapa wanatwishwa watu hapa, wanapeleka Kizinga, Mndewa wa Kizinga kule ndio wanamkabidhi bwana, pesa hizi hapa, na wewe wanakamatwa, kamata raia yako, wakamatwa hapa.
Ndewa.
Sanduku hili linabebwa na wale wasiolipa, wapeleke Mikese, Mndewa wa Mikese, Mndewa kule.
Kwa hiyo wanawakusanya wale watu wasiolipa kodi ya kichwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Ahmedi Mohamedi Tiptipu. Babu huyu ulikuwa unamjua vipi wewe na ulikuwa unamfahamu vipi? Ushawahi kumsikia?
Hapana, hii Tanzania ni kubwa baba.
Hapana. Okay, sawa sawa. Tanzania ni kubwa. Ahmedi Mohamedi Tiptipu hujawahi kumsikia katika maisha yako ya kipindi hicho cha mkoloni. Asante sana. Sawa. Kodi ya kichwa, ulikuwa unaingia msituni. Babu mmeaso kiufupi. Mmeaso, mnastahili pongezi, mmeaso sana. Mzungu alituzingua, mkoloni alitupangua sana. Sawa. Na katika mfumo wa kupata elimu ya kikoloni ilikuwa kuna watu maalum wanachaguliwa, sio wote, au wanatangazwa mwenye kutaka.
Yeye ana kwenye mkutano pale anachukua. Yaani kwanza ukikubali kwenda kwenye mkutano anajua huyu amesoma huyu.
Kwa nini mlikuwa mtaki kwenda kwenye mikutano akiwaita wakoloni?
Ukienda pale saa nyingine unaadhibiwa sasa. Maana mtu wenyewe yule amekuwa kahini.
Unaadhibiwa kwa kitu gani? Na akakuita mkutano, mpange policy kwa ajili ya kufanya mambo fulani, tunaanzisha bidhaa hizi, yani mnapanga sera zile sera anazokuja nazo mkoloni, kwa nini wanawaadhibu?
Sasa ndio woga ule.
Uoga. Kwa hiyo mnakuwa mnamuogopa mkoloni, yani imefikia stage ya kumuhofia kila muda.
Hana ujamaa, ambia yani ukimuona mkoloni sasa umemuona simba.
Simba.
Simba.